Namba 3 leo.
Story nambari 3 inatokea gazeti la Nipashe ukurasa wake wa 17, na ni story pia ambayo imeandikwa hii leo ikiwa inasema walia na utelekezaji watoto uliokithiri na kuzidi. Habari hii inaandikwa kutoka Zanzibar. Zanzibar bana, watoto wanatelekezwa ile mbaya.
Mm.
Wadada, wababa wanatelekeza. Kwa sababu kwenye kutelekeza wasiangalie wadada tu au wamama tu, hata wababa pia.
Kwa kweli mwarili leo ili umeliweka sawa.
Yeah, kabisa.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo
Na mara nyingi unajua hata wakina mama sasa unakuta ni wakina baba.
kina baba, sababu jamaa mwenyewe anajifanya sasa hataki kuelewa.
Yeah.
Angefanya nini mama wa watu? Angefanya nini dada wa watu?
Imagine.
Kwa hivyo nafikiri pia kuna namna ambavyo ni kukubali tu ya kwamba sasa tumlee huyu.
Mm.
Na bahati nzuri sisi tunaamini ya kwamba kila mtoto anakuja na baraka zake.
Yeah. Yeah.
Riski yake Sheikh.
Anakuja na riziki yake. Kwa hivyo akija, jua tu milango itafunguka.
Naam.
Sasa ukimtelekeza unakuta ndio hivyo, unakuwa tu wa kuhangaika, kumbe kale katoto kana kulaani ulikatelekeza.
Na.
Yeah.
Sasa Zanzibar
Yaani riziki ilikuwa inapita kwa kale katoto. Sasa umekakataa ama umekatupa.
kwa hiyo jamani, mambo gani hayo?
Umeona?
Tuache kabisa kabisa. Kama mhariri wa kujitegemea anasema bana, wewe walete waje. Ifikie kipindi hata unakuwa baba una watoto 20. Unafikia kipindi akitaka nini unauza suruali.
Mm.
Mtoto anakula panado.
Naam, naam.
Yani unajua baba pia ni watoto.
Kwa kweli.
Si baba umekimbia watoto.
Na sifa ya mpaka uitwe baba, lazima kuwa kuna watoto.
Yeah.
Yeah.
Lakini akina mama pia mtoe ushirikiano.
Umeonyesha kwamba mimi kweli naezana kwenye moja na mbili. Kwani upate ushirikiano hata huko leo ulikolala, hujapata ushirikiano?
Ndio maana Mungu aliwapa hoteli kwa ajili ya watoto.
Na ile hoteli shida inatumika vibaya.
Mwana utakuja uniponze hapa, bizo anifukuze. Twende kwa story ya pili.
Story namba 2 leo.
Story nambari 2 inatokea gazeti la Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, inasema rungu kwa madereva wazembe laja. Habari hii bila kupoteza muda inaandikwa kwenye ukurasa wake wa 3 ikisema jeshi la polisi nchini limesema litawafungia leseni na kuwafikisha mahakamani madereva wanaosababisha ajali. Limesema hivi karibuni kumejitokeza ajali za barabarani za kizembe. Sema za kizembe.
Za kizembe.
Yani unajua kuna ajali inatokea mpaka unasema huyu dereva wao alikuwa anachati.
Sasa kama ile ya pale kwenye treni pale, I say.
Imagine eti dereva anajaribu kuizidi mbio treni. Na matreni yetu ya kizamani halina tata.
Yeah.
Unaona konko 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 konko. Unajua wakati mwingine pia na watu wa treni wananyoa serious. Yaani mimi kuna treni nimepishana nalo pahali, halina tata na ni usiku. Wenyewe wanajua tu ukisikia yule kakanga kakanga utapisha. Sasa na dereva naye mzembe anajua matreni yetu haya miaka 1900 huko.
Unajiongeza. Na honi ukuisikia?
Oni linapiga.
Sasa si ndo ile honi na kuharat na kujuza kwamba mzee baba kapita.
Tuone kwenye story ya kwanza kwa sababu ya time, mwana unique hapa nataka.
Story namba 1 leo.
Story nambari 1, mwana leo kwenye power drop nimesikia anatambulisha ile ngoma ya Lulu nani, Luludiva na Nandy.
Luludiva na Nandy,
Mtaalamu.
Mtaalam.
mtaalamu.
Sasa gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 23 kuna habari ambayo inasema ya kwamba simulizi kutoka mahakamani inasema jinsi ambavyo watu washtakiwa walikuja Tabora niwapatie kinga wasikamatwe. Mganga anatoa ushahidi mahakamani.
Hivi hizo kinga zipo
Zipo. Wewe unafikiri kwa nini jamaa unamdai mpaka leo mwaka wa 7 hajakulipa?
na simfanyi chochote.
Unamfanya chochote. Ashaenda kutafuta kinga, mtaalamu. Ile ngoma inaitwa
Ala.
Mtaalamu.
mtaalamu.
Mtaalam.
Wataalamu wapo. Sema sasa usije ukaroga benki.